Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu atukuzwe sana. Watazamaji wangu, ni siku njema ambayo Bwana ametupa tena kuingia hewani kuwaletea kipindi na masomo ya Nabii Mwonaji kwa hii chaneli yangu, ambayo ninawaomba wale wote mnaoendelea kunifuatilia, mnaoendelea kutazama katika channel hii. Ninawashukuru sana mahali popote mlipo duniani. Ninashukuru sana wale wote ambao mnaendelea kutoa shuhuda. Ninashukuru sana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ndiye ameweza kutusaidia na ndiye ameweza kuwafanya nanyi mkaweze kuendelea kufuatilia channel hii. Na channel hii imesaidia watu, imewakomboa watu wengi, wengi wamepona waliokuwa na mashida na matatizo makubwa katika maisha yao. Leo hii wanafurahia, wanamtukuza Mungu kwa sababu Mungu ameweza kuwasaidia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, ninakuomba ukachukue wakati wako ukaweze kuponyeza hiyo kengele, ukaweze kusubscribe ili ninapoyatoa masomo yangu ukaweze kuyapata kwa njia rahisi. Ni Nabii Mwonaji Samson kutoka hapa Kenya. Ninatoa masomo haya nikiwa hapa Kenya katika mji wa Nairobi. Na namba yangu ya simu ni +254 720 86 32 93. Siku ya leo watazamaji, ninaenda kuwasomeza kuhusu ili unaloona hapa, yaani ili wanaita maboga. Maboga ndio haya, kuna majani yake, kuna ili malenge tunalokula, na wale ambao hawajui hili leo nataka muweze kulitazama vizuri. Ili ndio leo nitaleta somo lake, ili ukiliangalia unajua miti yake, maua yake vile inavyokaa. Kwa hivyo leo somo letu ni maboga. Siku ya leo nataka kuwapa faida ambazo zitaweza kuwasaidia watazamaji kutatua mashida zenu mahali mlipo. Na hapo ulipo unaponitazama sasa, ninaleta moja kwa moja somo la mfuto. Mfuto wa kama wewe umekosa mfuto katika maisha yako, kuna watu hata kuoa imekuwa ni shida. Wasichana wengi, wadada wengi wamekaa kwa nyumba wamekosa ndoa. Vijana wengi wamekaa kwa nyumba wamekosa ndoa kwa sababu ya kukosa mfuto wa kuoa. Kwa hivyo kama wewe uko hapo na unanitazama sasa, nakuletea majibu na suluhu la maisha yako hapo ulipo. Kuoa, kama unataka mfuto ili wasichana wakufuate, vijana wakufuate, chukua ua la maboga. Chukua ua la maboga. Na unapochukua ua la maboga, ukaweze kulitumia kwa njia ifuatayo. Lile ua la boga kauza, ukisha lichuna kauza, na ulikauze. Baada ya kukauza, changanya na mafuta ya zaituni, pakaa au koga kwa kila siku. Kwa hivyo ninapeana maelekezo haya kwamba wewe unayekosa mvuto, chukua ua la maboga na unaenda unalichuna asubuhi. Lile ua lake unalichuna asubuhi ama jioni, kisa unalikauza, kisa unaweza kulizaga likawa unga, na ile unga unaweza ukatumia kwa ile maji ya kuoga, unaweka kidogo unakoga, na ingine unapaka na mafuta yale marazi unayopenda kujipaka. Sio lazima yawe mafuta ya zaituni, lakini marazi yoyote yale ambao wewe unapenda kuyatumia, hiyo itakupa mvuto. Jaribu, utaona matokeo yake wewe mtazamaji. Wewe unayenitazama, wewe jaribu hayo mambo ninayosema, Usiseme tu, wewe enda jaribu, utaona matokeo yake. Faida yake ya pili ya maboga, kama watu wanakufanyia uadui, wewe ambaye unafanyiwa uadui, watu wanakupangia mambo mabaya, watu wanataka kukuangamisha, watu wanakupangia njama ya vikundi mahali, wewe chukua mzizi wa maboga asubuhi au jioni, saga unga wake, bakaa na marazi yoyote kwa uso, ingine ramba ile unga wake, ramba unga wake, na mwingine weka kwenye maji, koga. Halafu kisa unapofanya hivyo, nimeelekeza hivi, unachukua ile unga wa mzizi ya maboga ambao umesaga, kiza unaramba, kisa unaenda ingine unakoga, unaweka kwa ile maji ya koga, unaoga nayo kwa ile maji, halafu ingine unapaka na mafuta kwa uso wako, unajipaka hivi na mafuta yoyote, marasi yoyote, halafu ingia kwa lile eneo ambalo unakushuhudia kwamba watu wanakufanyia uadui. Wale watu watabadilika. Utakapokanyaga kwa hilo eneo watabadilika na nia zao, hata watakupigia makofi, hata useme vitu ambavyo havieleweki, watakufurahia, watakupenda, watakupigia makofi. Kwa hivyo wewe jaribu, utaona hayo matokeo mbele yako, ninasema, na utasangaa watu wakikuimbia. Kama wewe ni mwanasiasa, watu watakuimbia, sangwe na vigeregere zitasikika, hata utaongea siasa ambazo hazieleweki, lakini utasikia watu wakikupigia makofi tu, na hata kama hujaongea pointi nzuri, lakini utasikia wakikupigia makelele mazuri. Kwa hivyo jaribu hiyo faida, itawasaidia wale ambao munataka kuwa na mvuto mkubwa na munataka kujisaidia mkiwa hapa duniani. Faida hizi ninazitoa kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye akaweza kuumba miti, akaumba kila kitu, akaweka faida ndani ya hizi miti. Tunapoyasoma maandiko yanaelekeza vizuri kwamba miti hii mtatumia kama majani na yatakuwa madawa kwenu na yataponya maisha yenu. Kwa hivyo ninatoa faida yake ya tatu. Kwa tatizo la kuendeza, kuna watu wako na matatizo ya kuendeza duniani, na munaniangalia hapo mahali mulipo, kuna wanairisha hawa. Sasa ninakuja kuwaambia kwamba jambo kama hilo, unachukua majani ya maboga, unasaga, weka kwenye maji, kunywa girasi asubuhi na jioni, tatizo lako litakuwa ni lenye kuondoka. Kwa hivyo mtazamaji, chukua faida hiyo. Kama uko na mtu ambaye ako na shida kama hiyo ya kuendeza ama kuharisha, ukaweze kumsaidia mahali alipo. Kama wewe uko na kidonda ambao hakiponi na kimechukua muda mrefu, kinatoka maji ama usaha, sasa chukua maboga, yale majani ya maboga, ponda ponda, kisha weka maji yake kwa kidonda, halafu weka ile dawa ambao umeiponda ponda kwa hiyo kidonda, halafu funga, na kisha utaona matokeo yake. Hiyo itaweza kusaidia kukupa uponyaji wa haraka na utashuhudia uponyaji wa haraka sana. Ewe mtazamaji, ninakupa faida ya tano. Kama wewe uko hapo na unanitazama, ninakuomba kwamba kama ni mwanadada ambaye unaharibikiwa mimba inatoka kwa njia za kichawi mara kwa mara, chukua mzizi wa maboga, chemuza, kunywa, tatizo lako litakuwa ni lenye kuondoka.
Wale ambao mimba inawaharibikia, anashika mimba kumbe akarogwa akafungwa, anapopata mimba inatoka, wanaita miscarriage ya mara kwa mara. Wewe chukua huo mzizi wa maboga, chemuza, kunywa asubuhi, jioni, na wewe fanya hivyo kwa siku 7, utaona matokeo yake. Kama wewe uko na kesi ambayo unaona imekusumbua kotini ama mahakamani, chukua mzizi wa maboga na sukari na chumvi, changanya pamoja. Kama umesaga ule mzizi, kisha koga ingine paka uso wako na ingine ramba, alafu enda kwa eneo la kesi. Yule hakimu ataamua upande wako na wewe utashinda hiyo kesi, utakuwa mshindi. Kwa hivyo wale ambao mnateseka na mambo ya makesi kotini kule mahakamani, sasa chukua faida hii iweze kuwasaidia ili muweze kutatua masuala ya kesi. Mutaweza kupata ushindi katika mahakama zile ambazo mutaenda kuona kwamba mumepata haki zenu, wale ambao mumenyang'anywa haki zenu. Kwa hivyo nawaombea Mwenyezi Mungu awasaidie, awabariki sana mnapoendelea kufuatilia channel hii. Hii ni part 1 juu ya maboga, lakini part 2 inakuja juu ya maboga. Nitaweza kurejelea kufundisha tena part 2 kwa sababu huo mti uko na mambo mengi, uko na mambo mazuri. Nitarejelea kuleta masomo yake zaidi. Kwa hivyo endelea kufuatilia watazamaji, na kama uko na swali lolote, ingia kwa WhatsApp, fuatilia pale, ukajiunge katika grupu la Nabii Mwonaji na ukaweza kupata masomo na mafundisho mengi pale. Utakuwa na uhuru wa kuuliza swali unalolitaka kuliuliza na utaweza kusaidiwa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki mahali popote mlipo duniani.